Ni wewe kabisa kwenye sura na vitu vingine, ni wewe kabisa. Wakikuachia sura ya mtu, sasa wewe utajua ndugu yangu si yupo, kaka yangu si yupo, mdogo wangu si yupo, kumbe walishaondoka naye zamani. Utamshangaa mtu huyo ambaye unamuita ni mdogo wako ana matatizo ya ajabu, mpaka mnakuwa mnajiuliza kwenye familia, hivi huyu kaka Elia mbona hatumuelewi alivyo? Mnaanza kuwaza, hivi huyu kaka Juma mbona hatumuelewi? Mbona Ali haeleweki? Mbona Hussein hatumuelewi? Kumbe sio kwamba mna Hussein, mmeachiwa picha picha tu, boya boya tu. Yeye mwenyewe alishaondoka zamani, yuko ndani ya nyumba ya mtu, ni jini jini tu limevaa sura ya mtu. Ukiliona hivi unajua ni kaka yangu, kumbe sio. Utawakuta watu wa namna hiyo, kwa sababu sio mtu, ni jini jini, wana matatizo ya kufa mtu. Akikusimulia matatizo mpaka unajiuliza huyu ni mtu au ni shetani? Kumbe mtu mwenyewe alishaondoka. Hebu naomba umgeukie mwenzako umuulize, hivi wewe ni wewe kweli? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hivi wewe ni wewe kweli? Mgeukie, mwangalie machoni mwenzako, mwangalie machoni, mwambie wewe ni wewe kweli? Muulize kwa matatizo hayo, kweli wewe ni wewe kweli? Alafu mwambie akupe jibu. Atakwambia kwamba ni mimi, lakini moyoni mwake alishajua kwamba sio, na alishajua leo kindumbwendumbwe kinalia hapa uwanja wa Tangamano. Anajua leo ndio fainali, leo ndio mambo ya ajabu na makubwa tuliyasubiria. Leo ndio siku aliyoisema Bwana, nitawatia adui zako chini ya mikono yako na utawatenda kama upendavyo. Leo ndio siku iliyosema nitaunyosha mkono wangu, nitajilipiza kisasi juu ya adui wa Bwana. Dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kuharibika imeharibika sana, dunia imelewalewa kama mlevi, inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Nataka nikutangazie, tujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja nami. Gongo lake na fimbo yake vinanifariji. Mungu aliyeumba wanadamu kwa siku sita yuko katikati yetu siku ya leo. Atawaleta watu kwa damu ya mwanakondoo, atawatoa mashimoni, atawatoa mapangoni, atawatoa nyikani, atawatoa kwenye mashamba. Wanakuja leo mbele ya macho yako. Ninamjua niliyemwamini, maana imeandikwa, yeye niaminie mimi amepita kutoka mautini ameingia uzimani. Leo nawatangazia waganga wa kienyeji na wachawi wote na wasoma nyota wote na wafuga majini wote mnaochukua misukule wote, nawatangazia leo, saa ya Mungu imefika, saa ya kuwaleta walioibiwa imefika. Hakuna kitakachonizuia. Wewe piga manyanga yako leo, lakini hautanizuia. Wewe soma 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 kisomo chako cha kichawi, lakini hautanizuia. Wanga kama unavyoweza, lakini hautanizuia. Piga magogoni kama unavyoweza, lakini hautanizuia. Nimeapa kwa Bwana kwamba leo ni leo. Nimeapa kwa Bwana, sisasi hata mmoja, na watu walio mashimoni na watu walio mashambani. Ninamwona kaka yako na dada yako na mjomba wako na baba yako mkubwa aliyetoweka anarudi tena nyumbani kwenu. Naiona furaha nyumbani kwenu tena. Kama unafurahia hayo kelele kubwa nisikie. Aina ya nne ya msukule, alafu naanza kufanya kazi. Nataka nifanye kazi mapema mapema, maana nasikia furaha ndani ya moyo wangu. Haleluya. Mtu mmoja akaniuliza kule Arusha, wewe Gwajima unajiaminije kwamba unaweza? Nikamwambia hivi, namjua niliyemwamini, namjua niliyemwamini, na mchawi hanibabaishi chochote. Mchawi au mwanga hunibabaishi chochote. Kwa taarifa yako na kunyang'anya leo mchana mchana. Wacha nimalizie mapema mapema, alafu nikunyang'anye. Aina ya nne ya msukule. Leo nitataja nne kwa sababu nina haraka ya kurudisha watu. Nimekuahidi jana kwamba leo, na nataka nifanye leo kama nilivyokuahidi katika jina lipitalo majina yote.
Aina ya nne ya msukule iko hivi. Kuna jini wa kulaza usingizi. Kuna usingizi wa aina mbili. Kuna usingizi wa mauti na kuna usingizi wa kawaida. Ndio maana Biblia inasema kwa habari yao waliolala mauti, sikosi niwaambie. Kuna usingizi wa mauti. Maana yake jini, unajua mtu ni nani? Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Mtu sio mwili, mtu ni roho. Ndiyo maana unamkuta mtu anasema hivi, akili yangu imechoka sana. Akisema hivyo muulize, akili yako imechoka, kwani wewe nani? Kumbe mtu sio akili na mtu sio elimu. Ndiyo maana mtu anakwambia, bwana we, elimu yangu hii nimeipata kwa taabu kweli. Kumbe wewe sio elimu, lakini wewe umepata elimu kwa taabu. Mwingine anasema mtu ni moyo. Mwingine anasema bwana, moyo wangu nakwenda kufanyiwa operation. Moyo wako wewe. Sasa wewe ni nani kumbe? Mwingine anasema nafsi yangu imechoka kweli. Nafsi yako wewe. Lakini wewe kumbe ni nani? Kumbe mtu ni roho inakaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Na roho ikitoka ndani ya mwili, mtu anaitwa amekufa. Sikilize vizuri sasa, aina ya nne ya msukule. Mtu anatuma jini, jini linaingia ndani yako, lakini jini la mauti la kukulaza usingizi. Linapotumwa linaingia ndani, limeelekezwa tarehe fulani, tunataka huyu mtu umchukue afe. Linaingia ndani, linakaa ndani, unaanza kutembea nalo bila wewe kujua, unatembea nalo jini la mauti. Inatokea siku moja tayari linaikaba roho yako kwa ndani ya mwili, sababu ndani ya mwili kuna roho yako. Linaikaba roho, linailaza usingizi. Utashangaa mtu amedondoka chini pap. Wanasema amefariki kwa ugonjwa wa moyo au kwa pressure, au imetokea ajali kafa mtu mmoja tu, au amedondoka tu. Kumbe jini linalokaa ndani yake limeikaba roho yake. Linapoikaba roho yake, tayari roho inasinzia. Inasinzia roho, lakini haijatoka ndani ya mwili. Roho inasinzia, lakini haijatoka ndani ya mwili. Unamwona mtu anaingia kwenye koma, utaanza kuona viashiria vya kifo. Unajua watu hawajui, ili mtu afe, ukimpeleka hospitali kuna mambo kama manne hivi ya haraka haraka. Cha kwanza, wanaangalia macho. Kama macho hayachezi, daktari atasema no eye movement, kwamba macho hayachezi. Cha pili, mtu akiwa hai, kifua kinainuka na kupanda anapopumua, kinainuka na kupanda. Kule kuinuka na kupanda kwa kifua, kwa lugha ya kitaalamu wanasema chest movement. Kwa hiyo wakiona mtu kifua hakiinuki na kupanda, namba mbili anasema no chest movement, maana yake kifua hakiinuki na kupanda. Cha tatu, wanaangalia pressure. Wakipima pressure wakaona ni zero. Cha nne, kama ni waangalifu, wanaangalia pasi za moyo. Kwenye mkono hapa kuna kakitu kanadunda hivi, pasi za moyo. Wakiona zile hazipo, basi huyo amefariki. Daktari mzuri ataangalia vitu hivyo vinne, atasema huyo amefariki, apelekwe mochari. Lakini kilichotokea ni kwamba roho yake bado iko ndani ya mwili. Lile jini limeilaza roho yake, limeilaza roho yake. Amelala lakini yuko ndani ya mwili. Sasa nyinyi mtamchukua mtu huyo mwili, huyo mwili sio gogo, ni mwili kabisa, wala hajanuiziwa kuwa gogo, ni mwili kabisa, lakini roho haijatoka ndani yake, roho yake imo imelazwa. Na kwa sababu roho ndiyo itiayo uzima, baada ya roho kulala, mwili mzima unaonekana umekufa. Sasa huyu mtu amefariki, mtafanya matanga, mtambeba. Na msukule wa aina hii wanasisitiza lazima azikwe siku hiyo hiyo. Mtambeba, mkimbeba mnamweka Mnamzika. Mnapomzika wakati wa usiku, wachawi wanakuja siku ile ile. Wao wanajua kwamba mtu huyo hajafa, amelala. Wanajua roho yake bado iko ndani yake. Wanapofika pale, kwa namna yao ya kichawi, wanalipiga kaburi, wanafungua kaburi. Wakifungua kaburi, wanamtoa maiti ndani ya kaburi. Wakimtoa, wanajua kuna jini ndani limeilaza roho yake. Baadaye wanampulizia dawa. Wakimpulizia dawa, lile jini linaiachia roho yake, anaamka. Akiamka usiku, anajiona yuko makaburini, anaanza kushangaa shangaa, niko wapi hapa? Yuko makaburini. Alafu anamtandika kofi, anachanganyikiwa, wanaondoka naye, alafu wanafukia kaburi. Utaona mmezika leo, alafu kesho yake umelikuta kaburi limetitia, limebaki robo. Unaanza kujiuliza, mbona kaburi limetitia? Mbona limebaki robo? Mbona mvua haijanyesha? Mle ndani hakuna gogo, hakuna mgomba, wala hakuna mtu. Wanaondoka naye mzima mzima. Sasa hapo nikupe tahadhari, usiende kufukua kaburi, usijaribu. Unachofanya wewe, ukiona dalili hizo, ukaona mmezika jana, alafu kaburi limetitia, limebaki robo, wewe njoo utuambie sisi. Na mimi nataka kabisa hapa Tanga nifungue kituo cha kuwarudisha wale wanaoibiwa, yaani kiwepo kituo kabisa, mtu akipata shida anakimbilia pale. Kama unapenda hayo kelele kubwa. Nataka hii nikomeshe, maana wachawi wanasema wacha Gwajima warudishe, akiondoka tutawachukua tena. Sasa mimi nitafungua kituo kabisa, mtu akipata tatizo hata kama saa 8 ya usiku anakimbilia pale, bwana, hebu niitieni mtu wangu. Sasa kwa hiyo huyo mtu wanaondoka naye. Hiyo ni aina ya nne ya msukule. Nyinyi mnajua kabisa tumemzika jana, lakini anaondoka naye. Ndani ya kaburi hakuna mtu. Wewe usifukue kaburi. Wewe cha kuangalia, ziangalie dalili. Kesho nitakuelezea dalili za mtu aliyekufa kwa kuchukuliwa msukule, ili ujue hivi kifo cha kaka yangu ni kweli. Ukijua hiyo, ili ujue namna ya kufanya. Mtu anaondoka. Aina ya pili, kama nilivyokuambia, ni ya kushangaza. Inashangaza kweli kweli, shangaza kweli kweli. Na ndio maana unaona watu duniani leo, watu hawapo. Wachawi wamefanikiwa kuwachukua watu bila watu kujua. Na sasa jioni hii mimi nataka kurudisha watu. Nimemaliza aina nne, sasa nataka kuanza kurudisha sasa. Nisikilize nikupe maelekezo machache sasa. Mimi nawarudishaje watu? Mimi natumia jina la Yesu. Natumia jina la Yesu. Mimi jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Huwa natumia hilo. Nimelitumia tena na tena. Tena na tena, linatenda kazi. Na nikianza kuwaita, mimi huwa nawaita msukule kwa jina la Yesu kule uliko njoo. Hata kama msukule yuko ndani ya jengo kule, atatoka mwenyewe, atakuja na kimbia kuja hapa. Kwa hiyo kule nyuma mtegemee jambo lolote. Unaweza ukamwona mtu anatokea ndani ya jumba hilo au jumba hilo au pale au kule au pembeni pale, ili tufanye mchana mchana, kila mtu aone, tuondoe mzizi wa fitna. Haleluya. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu utaona kuanzia kule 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 kule. Hivi na huwa nawaita, nikiwaita wanakuja wanakimbia wenyewe, yaani wanakimbia. Kule tulipokuwa Arusha, nilipoanza kuita watu wanatoka ndani ya majumba ya watu wanakimbia, huyo. Amen, amen. Sasa ndugu zangu, tunataka kupambana na mashetani wachawi. Leo muda fulani hapa, bwana mmoja kaja hapa, kaja na burungutu lake la dawa kuja kumloga Gwajima. Namwambia yeye alikuwa anafikia hatumuoni, anawanga mchana, tunamuona. Wakasema jamani, mwacheni awange, akimaliza kuwanga umtandike kiboko afu mwambie choma mkoba wake, ameshaharibikiwa tayari. Wewe huwezi kuloga saa hii, ni kazi ya Yesu kutenda.
Vizuri. Narudia tena, mwangalie jirani yako tena. Mwangalie jirani yako tena mara ya mwisho. Mwambie hivi, wewe ni wewe kweli? Mwambie uko sawa? Kwa matatizo ulionayo ni wewe kweli? Ni wewe kweli? Amekwambiaje? Amesema ni yeye. Naomba umwambie hivi, baada ya dakika 5 tutajua ni wewe au si wewe. Mwambie. Tutajua tu. Na unajua wale niliowataja jana, kuna bwana mmoja hapa Muhammad. Wale ambao hawakuwepo jana, Muhammad, hebu kimbia haraka haraka. Muhammad, Jeremia pamoja na wengine, hebu kimbieni haraka haraka. Nilikuletea jana, nilisema kuna wale mabwana walikuwa msukule kwenye nyumba za watu. Wale mabwana nikakuletea jana kama utangulizi ili imani yako iwe vizuri, lakini nikaona ni vizuri upate hapa hapa. Leo njoo, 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 njoo. Unaona Bwana Muhammad, unaitwa nani bwana?
Naitwa Muhammad Isaya Said.
Ulikuwa unaitwa nani?
Nilikuwa naitwa Muhammad Mustafa Kidunda.
Ulipochukuliwa ulikuwa wapi?
Nilikuwa Dalini.
Ulikuwa ndani ya dari.
Ndio.
Nani alikuweka kwenye dari?
Bwana Hamadi.
Huyu alichukuliwa, ni Muislamu mzuri lakini alichukuliwa. Dini hazizuii kuchukuliwa. Lakini huyu bwana yeye ni Mkristo anaitwa Jeremia, naye alichukuliwa. Ulipochukuliwa ukawekwa wapi?
Nilikuwa nimewekwa msituni.
Msituni. Huyu bwana anaitwa Charles. Wewe Charles ulipochukuliwa uliwekwa wapi?
Nilipelekwa Gamboshi.
Gamboshi ni wapi?
Gamboshi ni mkusanyiko wa wachawi wanapokusanyikia.
Huyu bwana alikufa, alikuwa anavua samaki, mtumbi ukaanguka, alafu akafa. Kumbe wamezika gogo, yeye wameondoka naye. Tuinue mikono yetu miwili juu kabisa, useme maneno haya. Hebu sema: Baba wa mbinguni, leo nimesikia neno lako, ninaomba Baba unisamehe dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua, na kuanzia leo ninaomba Baba unisaidie na uwasaidie ndugu zangu waliokufa kwenye mazingira ya utata. Kuanzia leo Bwana Yesu nisaidie na mimi, karibu kwangu unisaidie. Sema maneno haya, sema damu ya Yesu na isambaza mahali hapa. Amen. Vizuri, sasa wewe tulia. Mimi nataka kwanza niwakamate wachawi wenyewe kwanza. Nataka niwakamate kwanza kule waliko watulie, ili waachie watu wetu. Ninaomba sasa mchawi yeyote, mchawi mwanaume, mchawi mwanamke, mchawi mtoto, popote pale ulipo, ninakufunga na dawa zako zote na uchawi wako wote na nguvu zako zote, ninakufunga kuanzia sasa, hautatenda kazi. Nafunga uchawi wako, ewe jini unayelinda Tanga, jini mfalme wa majini, na kufunga pale ulipo kwa jina la Yesu. Wachawi na wafunga kwa jina la Yesu. Ewe Lucifer, mkuu wa mashetani, na kufunga na wewe kwa jina la Yesu. Nafunga waganga wa kienyeji kwa jina la Yesu, na wasoma nyota wote na washirikina wote, na wafunga kule waliko kwa jina la Yesu. E jini, ukigeuka hewa nimekufunga, ukigeuka mnyama nimekufunga, ukigeuka chochote nimekufunga. Na anga hili lote la Tanga ninalimwagia damu ya mwanakondoo, na watu wote walio mashimoni, walio mapangoni, walio mahala popote, leo ni siku yenu. Jiandaeni mnaonisikia, leo ni siku yenu. Kwenye majengo, kwenye majumba na mahala popote, leo ni siku yenu. Moto, na moto, na moto. Ewe jini makata, ewe suriani, ewe Papa, lando koshaka papa, reketekesha papa, reketekesha papa. Wanakuja hao, wanakuja hao, wanakuja hao, wachaje, njoo, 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 ikapasata shando kosakapa yaratakasha papa heri ya baba, heri ya masoko shapa papa, hapo katikati yando koshakapa, mbebeni huyo, mbebeni huyo, bebeni huyo, bebeni huyo, mbebeni huyo, shando kosakapa heri ya mama sakata yando koshaka papa. Haleluya, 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 haleluya. Shando kosakapa heri ya masoko shapa, njoo, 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 njoo. Irakapasapapa yandoko shakapapa. Namuona mwanamke mmoja uko ndani ya shimo, mwanamke mmoja uko ndani ya shimo, mwanamke mmoja uko ndani ya shimo, mwanamke mmoja uko ndani ya shimo. Naamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, ewe mwanamke uliyewekwa ndani ya shimo, naamuru kuanzia sasa, njoo, kimbia, njoo kwa jina la Yesu, njoo, pisha huyo, pisha huyo, pisha huyo, njoo, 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 pisha huyo, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Shanda kapasapa yaradakashakapa, njoo, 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 anza kurudisha watendakazi, rudisha hao, rudisha hao. Shando kosakapa eria masoko shatata shando kosakapapa yando koshakapa. Haleluya, haleluya. Eradakapashapa yando koshakapa yarada kapa. Binti, unaitwa nani?
Hilda.
Nani?
Hilda.
Naamuru kuanzia sasa akili yako irudi sawa sawa. Naamuru kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nairudisha akili yako sawa sawa kwa jina la Yesu. Akili yako irudi sawa kwa jina la Yesu. Mwangalie huyu ana nguvu sana, ataumiza. Hey. Unaitwa nani binti?
Naitwa Maria.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Unaitwa nani?
Naitwa Maria.
Ulikuwa wapi?
Niko chini ya Mungu.
Ulikuwa wapi?
Niko chini ya Mungu.
Chini ya uvungu wa nani?
Mami Jalome.
Nani?
Mama Jalome.
Hebu tupige kelele. Ulikuwa chini ya uvungu wa nani?
Mama Jalome.
Mami Jalome. Alikuwa kwenye uvungu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Halima.
Unaitwa Halima. Halima, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Kwenye shimo. Halima, umetokea kwenye shimo. Wapi? Rufiji. Nani alikuwa kwenye shimo? Wanafanya basi. Unaitwa nani wewe binti? Unaitwa nani?
Neema.
Neema, ulikuwa wapi?
Makaburini.
Makaburini.
Ndio.
Nani alikuweka makaburini?
Mama mmoja.
Hebu kijana, unaitwa nani?
Naitwa Huseni.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa shamba huko Bumbuli, huko Bumbuli.
Shamba la wapi? Wapi? Kweli Hussein? Umetoka Bumbuli sasa hivi? Ulikuwa unafanya nini huko?
Nalima mahindi.
Ulikuwa unalima nini? Umetokaje huko?
Nimekuja kwa nguvu za Yesu.
Hey, ulikuwa unalima mahindi? Nani aliyekupeleka huko?
Babangu na babu yangu.
Walikupeleka huko?
Ndio.
Wapigwe! Hebu watoto wa Tanga tushangilie kwa kelele kubwa. Yeah. Hussein, kuna ndugu yako yetu unayemfahamu hapa?
Ndio. Ndio.
Nani?
Jestina Mdoe.
Jesina
Mdoe ni mama yangu.
Mama yako. Hebu njoo hapa mama yake na huyu bwana. Njoo hapa kama ni mama yake. Njoo hapa mama yake. Huyo ndiye tena anayekaa na Halima. Unamfahamu Halima?
Ndio.
Ni nani yako?
Ni mwanangu, mtoto wa dadangu.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Mnakaa wapi?
Tuko Mapana.
Wapi?
Mapana.
Hapa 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 Tanga.
Hapa hapa Tanga, lakini yeye amekuja kama miezi mitatu minne iliyopita, alikuwa Dar es Salaam kwa babu yake.
Lakini naishi Tanga.
Mimi naishi.
Hiyo namna hiyo, mkumbatie. Hebu tumpigie Mungu kelele vizuri. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mwanaidi.
Unaitwa Mwanaidi.
Ndio.
Mwanaidi, ulikuwa wapi? Basi Mwanaidi usilie basi mama. Usilie. Ulikuwa shimoni. Nani aliyekupeleka shimoni? Nani aliyekupeleka shimoni? Bibi yako. Bibi anaitwa nani? Anaitwa nani? Mwana Hawa. Kwa nini alipeleka shimoni? Kule shimoni mlikuwa mnakula nini? Mapumba ya nini? Ya mahindi au ya mpunga? Umetokaje ndani ya shimo? Kwani unamjua Yesu wewe? Imekuwaje? Oh, jamani. Kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba Mwanaisha umrudishie akili yake timamu kuanzia leo. Mwanaisha, narudisha akili yako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Akili ya Mwanaisha iwe timamu. Akili yako iwe timamu kwa jina la Yesu. Uwe na akili timamu kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Amka na uwe sawa, mwachie Mwanaisha. Amka na itengeneza akili yako tena. Akili yako iwe sawa kuanzia leo Mwanaisha kwa jina la Yesu. Watu wote pigeni kelele, amen. Mwanaisha, hebu tuambie vizuri, unaitwa nani? Hussein. Huyu ndio mamake Hussein. Hussein, huyu ndio mamake. Ndio. Wewe ndio mamake Hussein.
Ndio mwanangu wa mwisho.
Mwanao kabisa.
Mwanangu wa mwisho huyu baba.
Usilie mama Hussein, usilie.
Baba, mwanangu anateseka
Mama Hussein. Wewe ni mama Hussein. Unasikia furaha?
Nasikia furaha sana.
Hebu mkumbatie mwanao basi. Namna hiyo. Piga kelele. Unaitwa nani?
Adija.
Unaitwa nani?
Adija.
Khadija.
Ndiyo.
Wewe ulikuwa wapi?
Mwamboni.
Wapi?
Mwamboni.
Mwamboni. Mwamboni wapi jamani? Mimi sijui Mwamboni. Ni hapa ni Tanga. Ni Tanga hapa. Nani alipeleka Mwamboni?
Kuna mzee mmoja wa Mwasiti kanipeleka Mwamboni, mseme wangu.
Akupeleka huko? Aumbuke! Hebu tupunge mikono miwili hewani hivi tuseme ameumbuka. Alikupeleka kule. Umetokaje huko sasa?
Nimeshangaa tu naitwa.
Unaitwa?
Ndio.
Ulikuwa unaitwaje?
Adija, Adija rudi huku.
Halafu ukashtukia umekwaje?
Nikashangaa uko hapa.
Ukashangaa uko hapa.
Ndio.
Ushangai watu hao wengi, hebu angalia watu wengi, ushangai.
Nashangaa.
Sasa unamshukuru Mwenyezi Mungu au unafanyaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
La. Kule ulikuwa unakula nini?
Kule nimegeuzwa jina kumsia mume wangu kutoka safari.
Umesemaje?
Nimegeuza jina mume wangu kutoka safari nikalengia panda si Magomeni nende huku.
Umegeuza jini?
Ndio.
Unakuwa unafanyaje?
Mume wangu ni safari, nimsubiri njiani nimpelekee Mwamboni.
Mwamboni kufanya nini?
Aende kwa mke mwenzangu.
No. Tanga na nyie jamani. Wachawi wapigwe. Wewe unaitwa nani kijana?
Roja.
Roja, ulikuwa wapi?
Mimi kwa jini.
Uliwekwa jini?
Ndio.
La. Uliwekwa jini wapi?
Msikitini.
Nataka nitoe maelezo hapa. Roja asije akachanganya watu tukaleta utata.
Sawa jamani, eh? Unajua tulipokuwa kule Dar es Salaam, kuna siku moja mtu mmoja akarudishwa msukule akasema nilikuwa kwenye kanisa la Anglikana. Tukashangaa, mbona hii ni nyumba ya ibada, imekuwaje? Kumbe tukajifunza kuna mtu anachukua msukule alafu anamtunzia karibu na kanisa au karibu na msikiti. Haimaanishi msikiti ni mbaya au kanisa ni mbaya, isipokuwa yule aliyechukua msukule ndio mbaya. Sawa jamani, eh? Nitaka kuleta pale, nilete usawa kwa Loja. Sasa Loja, ulikuwa unafanya nini hapo?